Na mtazamaji, hali ya joto ya kisiasa inazidi kupanda nchini humu, kwani kadri tunavyozidi kukaribia katika uchaguzi ujao. Hivyo basi serikali ya Kenya Kwanza haijaweza kutimiza chochote kile walichoweza kuahidi wakati wa uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Hii imeweza kusababisha kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutokea kutokubaliana na jinsi ambavyo serikali hii ya Kenya Kwanza inavyoongoza taifa hili la Kenya. Na ikumbuke kwamba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ameweza kuahidi maandamano tarehe 7 mwezi huu mwaka 2023. Pia siku ya leo kuna habari za kuaminika ambazo zimeweza kupeperusha kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika ziara yake ya Siaya ameweza kukutana na gavana wa huko Mheshimiwa James Orengo, ambapo aliweza kuwa na mkutano wa siri na baadhi ya viongozi wengine wa bunge hilo la kaunti hiyo ya Siaya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kumbuka ya jinsi ambavyo kinara mkuu muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuratibia njia ya Sabasaba. Hii ni wazi ya kwamba maandamano yataweza kurudi kwa njia nyingine ama kwa mara nyingine, ila ataweza kutumia jina la Sabasaba. Hivyo basi siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni wazi kwamba ataweza kutekeleza maandamano hayo ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ameweza kuahidi Wakenya kukitekeleza tarehe 7 mwezi huu mwaka 2023? Je, itaweza kuleta manufaa yoyote yale katika taifa hili la Kenya, hasa kuzingatia kile Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuahidi kukitekeleza hata baada ya kupewa muda na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.